Tafakari ya neno la Mungu katika Jumapili ya tano ya Pasaka mwaka B. Tunachukua katika masomo ya leo somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 26 mpaka 31, waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 3 aya ya 18 mpaka 24, na somo la Injili kutoka katika Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 8. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohani. Tukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, katika Jumapili ya leo, msamiati kama vile kujitegemea, tegemea, tegemezi, tegemewa, tegemezwa ni msamiati ambao unaonekana katika masomo yetu ya Jumapili ya leo, japo si kwa wazi sana kama yanavyotamkika. Mtu anapojitegemea ina maana anasimama mwenyewe, anaweza kufanya shughuli bila msaada. Anayetegemea ana matazamio na ana matumaini ya kupata msaada. Aliyetegemezi hawezi kufanya chochote, bali anahitaji msaada wa wengine na anategemea kupata huo msaada kila wakati. Huyo tuseme ni maskini kabisa asiyeweza kufanya lolote. Anayetegemezwa ni yule anayeonewa huruma na kupewa msaada. Kwa vyovyote vile, sisi wanadamu tunapitia katika hali hizi zote katika maisha yetu ya kila siku. Hakuna mtu aliye mkamilifu, hakuna mtu anayejitosheleza binafsi kwa kila kitu. Tunategemezana, tunategemezwa, wakati mwingine tunakuwa tegemezi katika maisha. Ni hivyo hivyo katika viumbe vingine vyote, wanyama, wadudu na mimea hutegemezana, hutegemea, vingine vinakuwa tegemezi. Somo letu la kwanza leo tunapata maelezo kuhusu Mtakatifu Paulo katika maisha yake ya mwanzo ya Ukristo, alivyokuwa tegemezi kwa Barnaba. Mtakatifu Paulo alikuwa ameongoka muda mfupi tu kabla ya kujiunga na Wakristo wa kwanza pale Yerusalemu. Hakuweza kufanya lolote pale Yerusalemu, na katika kuchangamana na mitume pamoja na waamini wale wa kwanza, ilikuwa ni vigumu sana kuaminika, na hivyo kuifanya hata ile nia yake ya kutaka kuzitenda kazi zake Mwenyezi Mungu na kile ambacho Kristo alimwambia, nitakufanya uwe mtume wa mataifa, anashindwa kulifanya hilo kwa sababu ya sifa mbaya aliyokuja nayo katika lile kundi la kwanza. Yeye alikuwa ni mtesi na muuaji wa Wakristo.
Alitamani sana ajiunge na mitume na kufanya kazi ya uinjilishaji pale Yerusalemu, lakini basi sifa yake mbaya ilimzuia. Kati ya jamii ya Wakristo pale Yerusalemu, Barnaba alionekana kuwa ni mtu aliyefanya kazi kubwa ya kumsaidia Paulo au Saulo kuweza kuingia katika jamii ya Wakristo wale wa kwanza na kuweza kufanya kazi yake ya utume. Barnaba anawaaminisha mitume na waamini wengine kuwa Paulo amebadilika na kuwa mtu mwema na ambaye kanisa litapata faida kwa kazi yake ya uinjilishaji kwa ujasiri. Paulo alimtegemea Barnaba kufungua mlango na kuweza kutumia kipawa chake cha kuwahudumia watu kwa neno la Mungu. Ukarimu wa Barnaba unamfanya Paulo kutambua kuwa anapaswa kulitegemea pia kanisa na sana sana kumtegemea Kristo ambaye amemtambulisha na amemtoa katika hali ambayo alikuwa nayo, hali mbaya ya kulihujumu kanisa lake. Jamii ya Wakristo wa kwanza pamoja na Barnaba wanamfungua Paulo aweze kutumia vipawa vyake. Wanamtegemeza Paulo aweze kutenda jambo jema na la lazima, na hili linaonekana katika mshikamano wake na jamii ya Wakristo na pia utegemezi wake kwa Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo katika somo letu la Injili la leo anapotoa mfano wa mzabibu na matawi, anaonyesha kabisa kwamba kama ilivyokuwa kwa Paulo, ni kwa jinsi gani na kwa namna gani tunavyopaswa kutegemezana, ni kwa jinsi gani tunavyopaswa kumtegemea Kristo aliye shina letu. Yesu mwenyewe anasema, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Anataka kutuambia Yesu mwenyewe kwamba mzabibu au tawi lenyewe haliwezi kuzaa bila kutegemea shina. Hatuwezi kuzaa matunda ya kiroho wenyewe tu. Tunawahitaji waamini wengine ili kuweza kutimiza wito wetu wa ubatizo, ili kwa maisha yetu ya imani tuzae matunda ya kiroho. Tunapaswa kuungana na kutegemezana kama wanajumuiya moja, yaani wana kanisa, tukimtegemea Yesu Kristo aliye shina letu na kiungo chetu. Na kwa njia hiyo tunaweza kuzaa matunda ya imani, matunda ya kiroho. Ni kwa njia ya waamini wengine Mungu hulisha na kutunza imani yetu, hivyo kwamba maisha yetu yanapata sura mpya ya utukufu. Sisi kama matawi tunalitegemea shina. Sisi kama waamini tunalitegemea shina, tunamtegemea Kristo, tunalitegemea kanisa lake kupata chakula, na hivyo ushirikiano wetu na shina ndio unaotupatia nafasi ya kuzaa sana matunda mazuri na matamu ya kiroho. Tunaweza kuishi ubatizo wetu kikamilifu kama tunamtegemea Kristo moja kwa moja, yaani kusiwepo na utengano wowote kati yetu sisi na Kristo. Tukitengana na Kristo kwa sababu ya dhambi, basi ubatizo wetu hautazaa matunda mema ya kiroho. Kama Kristo anavyosema, nje yangu mimi hamwezi kufanya lolote. Anaendelea kutuambia, akae ndani yangu nami ndani yake huzaa sana.
Matunda ambayo tunaweza kuzaa ndani ya Kristo na katika maisha yetu ya ubatizo ni kama yafuatavyo: upendo, amani, upole, msamaha, furaha, subira, ibada, uvumilivu, ukarimu na mengine mengi yaliyo mazuri. Yesu anaendelea kutualika kukaa ndani yake na kushika au kuyaishi mafundisho yake, na kwa kufanya hivyo tunatengeneza ukaribu ambao tukimwomba lolote tutapewa. Na anaendelea kutuahidia na anasema, ninyi mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtapewa. Tumuombe Mungu atusaidie kuona vipaji vya wenzetu kwa ukarimu, waweze kupata nafasi ya kuvitumia kwa manufaa ya kanisa. Tuombe neema ya kuunganika na waamini wenzetu kutengeneza umoja wa kiimani, umoja wa kanisa wenye kuzaa matunda ya kiroho. Tuombe neema ya kumtegemea Mungu kwa kila jambo, tuweze kuzaa matunda ya utukufu. Tumsifu Yesu Kristo.